Unguja ndugu zetu tumeshakosea, maana Unguja ni sisi, tumeshakosea. Sasa Pemba ni ndogo, tunafanya vipi kuhakikisha kama mila na tamaduni zile ambazo zinamtoa mgeni kwao kuja nchi nyingine, maana nchi nyingine sio lazima kwetu tu, inamfanya arudi tena. Ni kuniona mimi nimevaa kiseruni changu, leo navaa suruali, kawaida mimi navaa kiseruni. Nimevaa kiseruni changu na kibagaragashia changu na mkajanga wa samaki. Ndicho kinasema Pemba kuko vile kuzuri, tunaona asili nyingine. Sio mahoteli makubwa, watajenga mahoteli makubwa halafu yakimbie mahoteli, twenda hivyo kodi jengo. Hizi kodi twenda ndai jengo. Majengo watu waache wazinga mahali kwingine wenda. Kwa hiyo majengo hayadaiwi kodi, kodi inatolewa na wanaokuja. Si ndio jamani? Kwa kamisheni ya utalii mna kazi kubwa sana ya kushirikiana na kampuni zingine na idara zingine husika ndani ya serikali, tukishirikiana kwa pamoja kuhakikisha hili jambo linadumu, au sivyo? Lakini je, nyie kama nyie kamisheni ya utalii, tumewazungumza hawa ndugu zetu wa nani, watu operator, magaida nao, nyinyi kama mlezi wa hawa pamoja na sisi mahoteli, mna jukumu gani au mnachukua hatua gani kutusapoti sie? Kwa sababu hawa wote ni wadogo, sisi ni wadogo. Mnachukua hatua gani kutusapoti ili kuweza kukusapoti? Kwa sababu we have to work as a team, kati ya mama na watoto, kwamba nyinyi mtasapoti sie, sie tumsapoti nyie, kwa sababu sie tu wengi, nyie mmo ofisini mwachache, sie Pemba nzima tunataka sapotiwe ili tumsapoti nyie kumtangaza. Nadhani nafahamika. Je, mwachukua hatua gani? Litizameni hili jambo. Naomba nyinyi kama kamisheni mtuite sie wadau wa utalii, tupange mambo kwa pamoja, kwa sababu kuna ukweli lazima tuseme. Kuna mambo sie yetu ajua, nyinyi hamyajui. Msoma. Lakini pengine mgeni anataka kwenda pale kwa kuogelea na wewe huviji. Sikuja kushinda. Ha? Ishakushinda. Kuna huyu ndugu Nasoro ni miongoni mwa watu ambao wako muda mrefu hapa. Anampeleka mgeni kwenye kitengo fulani cha matembezi cha tua. Lakini sote tunaelewa kama tulivyosema mwanzo kama hatuko kamili, au sio? Wakati hatuko kamili ni kwamba hata wale magaidi wenyewe wengine hawako kamili kilugha, lazima ukweli usemwe. Maana tuanza sasa na Unguja, niliwaambia juzi, Unguja walikuwa hivyo hivyo. Wakati sisi tupeleka wageni miaka ya 30 iliyopita, 33 iliyopita, tupeleka wageni, twatafuta guide si atushinda. Niko kwenye utalii toka mwaka 89. Kwa hiyo nadhani kama kuna watatu wanne waliokuwa ni wazoefu, sidhani kama watakuwa wengi wanipitao. Tunafahamiana? Sasa lazima hili nalo tuliangalie. Je, yule guide tusemaye avijiwa kumwambia mtu hivyo tutakavyo, au sio? Hilo nalo lingine kuona nyinyi mjiangalie. Umetoa mfano wa Thomas Cook. Sisi kama wenye mahoteli, endapo tuna magari, lazima kuna baadhi ya mambo tusiwe strict kupita kiasi ikatusababishia kongamano. Lazima sheria ziwekwe, lakini ziangaliwe zile ambazo ni viable, zilizokuwa haziwezekani au zinaleta utata, tujaribu kuzinaro. Kwa sababu problem ambayo tunao sisi huku kwetu, maana hii ni tatizo ambalo tunalo huku kwetu, simlaumu mtu specific, ni kwamba tunasema tu kuanzia leo 1 2 3 full stop. Kama kukufa kufa na wanao, kumpona pona na wanao. Hizo taratibu tunafanywa kama walivyofanya mambo ya siasa. Siko hapa kuzungumza siasa. Wale wazungu walichukua miaka 100 wajiandaa kuanza vyama vingi. Baada ya washakasa walisema kuanzia Oktoba nyote mwe na vyama vingi Afrika. Kama hamuna hatumsaidi jambo hata moja. Wengine mpaka leo wajua mimi ni rais na sijulikani. Wakiniona nasema mimi ni rais. Kwa sababu hawajajua hapo mpaka leo hawajajua. Matokeo yake tungombana wenyewe kwa wenyewe. Sasa na haya tusiyafanye kama namna kama hiyo. Tufike wakati tukue, tukipanga jambo tupange pamoja. Tujaribu kutafuta njia linalowezekana. Ndio tutakapokwenda vizuri. Au sivyo? Nitoe shukrani nyingi sana kwa Mheshimiwa Rais wetu. Mheshimiwa Rais wetu wa Zanzibar ametoa pesa nyingi sana kuwapa watu ambao hawana uwezo wa kuzirejesha. Maana nachukua tutapa kukaa hana kampewa milioni 18. Kakopeshwa pesa jinsi thamani ya milioni 18, hakuweka kitu chochote rahani. Na yule pakulala hana na kijioni tabu. Kwa sababu rais anataka wale wananchi wawe na better life. Ni kweli si kweli jamani? Lakini sasa ikiwa yeye rais mwenyewe ametoa hilo, na najua ni pesa hizi hizi anazoringia hizi tutoazo hizi ndizo anazoringia, au sivyo? Lakini at the same time inatakiwa sasa itanuke.
Sasa hivi tunataka kufanya tamasha. Tunataka tamasha la kitamaduni na kiasili Pemba nzima kwa kuitangaza Pemba, au sio? Lakini sasa tamasha hilo tunataka tulifanye watalii wote wajue kama Pemba kukoje, au sivyo? Tunatafuta ngarawa, tushazipata, lakini inatupa tabu sana kuzipata ngarawa kwa sababu mgomo nani, mkopo umetangulia kwenda kwenye fiber. Sasa tunataka tumuombe pia rais wetu, Mwenyezi Mungu akimpa nafasi, atanue macho zaidi, atizame zile vyombo vya kiasili navyo vipewe mikopo, kwa sababu kesho tutavitaka tufanyie matamasha yetu ya kuambia wageni waje. Tutakuja shindwa mwisho tutakwenda fiber ati Tanga. Fiber haitu Tanga. Kwa kuna mambo ambayo kama haya inatakiwa tuko pamoja. Lakini sasa nirudi hawa ni washambulie hawa. Kamishera hawa nani watu wa utalii hawa. Watu wazi. Kuna ndugu yangu Francis pale amezungumza maneno mawili kwamba hawa watu wa tour operators na mataxi nao tunakwenda kama maadui kati ya wao na mahoteli baadhi ya mambo. Kwa nini? Anaweza akashuka mgeni airport pale akasema ameenda kwa Mkojani. Akaambiwa kwa Mkojani usiende, mwenyewe kashakufa. Akachukuliwa akapelekwa upande wa mkoani. Mimi huku ZRB nilikuja nikalipa wageni sita hapo. Mpaka leo sijabesa. Nilikuja nikawalipa wageni sita kwa sababu wanshuka uwanja wa ndege wasema twenda kwa Mkojani. Mimi sijawaona hapo mpaka leo wageni sita. Na walikaa siku zilizokuwa hazipungui sita. Mfanye hesabu ndiye manager. Mpaka leo mimi kichwa cha nitafuna. Nikashikwa hapo, bahati nzuri nilikuja na rafiki yangu wa kizungu akanitolea shilingi chungu nzima akanikopesha, nikazilipa hapo. Itakatiwa pingu hapo. Kwa hiyo haya ni makosa ambayo hawa jamaa zangu wanafanya. Si wasengenyi mie, ila sina utesi nao. Yafanyika kila siku. Sasa haya yote haya ndio naposema sote hatuko perfect. Mimi siko perfect. Nishachukua wageni mara kibao nikapeleka mwenyewe airport. Lakini sasa je, mie nina gari na wageni wamekuja kwangu na gari yangu imeregistiwa ina kila kitu. Siruhusiwi mimi kumchukua mgeni nikampeleka kwangu na kumrudisha. Asalala. Sikubali nawe. Okay, haya. Ndio tunakwenda tutatunga sheria hivyo, sio? Ndio tutakubali kushaniwa lakini. Anyway, sasa tunakwenda kwenye kitengo cha mheshimiwa TRA. Tunakwenda kwenye mapato. Kwanza nitoe shukurani kwa wale wafanyakazi wa hizi idara mbili kwamba kuna baadhi yao ni wazuri sana. Lazima ukweli tuuseme. Kuna baadhi yao ni wazuri sana, wanapokufuata wanakueleza taratibu. Tunafahamiana? Lakini lazima na hekima zitumike. Tuwe strict lakini hekima zitumike. Unaweza ukamwita mtu ofisini ukamwelewesha na akakufahamu. Kwa hiyo natoa shukurani sana kwamba wafanyakazi wengi wa idara hizi mbili ni watu wenye uelewa na wanajitahidi sana kuelewesha watu. Lakini kama tulivyosema sote hatuko kamili. Kuna wengine they are very rude. Wako very rude. Hapo sema nini? Hasa wa Saudi Arabia kuna baadhi yao wako very rude.
Wanafanya kazi kipolisi.
Sitafahamiana. Sasa we don't go hasa Pemba utakuja zinga moja ajabu ya magumi hapa mmoja uje mambo mengine hapa. Kwa hiyo ni lazima tuwe waangalifu sana. Tujitahidi sana. Lakini sasa tukirudi hapo ukweli lazima tuuseme jamani. Lazima ukweli tuuseme jamaa, kodi ni nyingi. Visiwani tunalipa far too much. Maybe sasa nina kesi chungu nzima. Hebu tuambiane ukweli. Tunaelewa kwamba inatakiwa mtu anayefanya kazi fulani awe accredited. Nadhani mnaelewa tusema accredited, mtu ambaye anauelewa na ana vyeti. Lakini sasa mmechoose specific. Ikiwa amewekwa watu specific, kuna watu wengine biashara zao ni ndogo. Kwenda kumtafuta mtu wa environmentally kukufanyia report environment anataka 2.5 million. Wewe mwenyewe hujaziona hapo toka uzaliwe. How can you do that report? Matokeo yake inabidi ufunge biashara. Kwa hiyo ikiwa tunakwenda completely opposite with the intention of Mheshimiwa President, tunakwenda kinyume kabisa na matakwa na matarajio na makusudio ya Mheshimiwa Rais kwamba anataka wale walio kwa uwezo wao mdogo waje juu. Lakini sasa leo unaniambia kuandika ripoti tu ya mazingira milioni 2.5, halafu na mazingira kwenyewe ukalipe milioni sijui kama 2.5 na kwao ni 40, Allahu yaalam. Sasa ikiwa Mheshimiwa Rais anasema walio hali ya chini na wakopesha pesa sijui kama zitarudi tena. Lakini mtu huyo huyo anzungumka mwambia ripoti tu lipe milioni 2, hajaziona toka azaliwe hizo. Sasa tunakwenda kinyume na tunamrejesha nyuma Mheshimiwa Rais makusudio yake. Ama alionaje nyewe? Sasa kule ukampe mwandikaji ripoti milioni 2.5, Urudi tena ukwende ukapeleke hiyo ripoti uko na komba ende na koma mazingira si ndude gani na koka ave tena milioni 2.5 kwenda usoni, milioni 5 hizo kuandikiwa tu hujafanya jambo hata moja. Na hiyo kila mwaka, si miaka miwili, inshallah ya alam. Sitofahamiana hivi. Tukaenda kwenye kitengo cha mheshimiwa hapa naye kwenda kuichukua ile ripoti ya accountant. Accountant report anataka umpe shilingi 750,000. Tena wewe 750,000 takijio huna. Wewe ndio biashara yako pengine ya kuuza mandazi tu, lakini upeleke 750,000 kukuandikia ripoti yako au auditing. Tunataka tufikie malengo ya wenzetu wa Ulaya. Wenzetu wa Ulaya wanasapotiwa jamaa.